Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Sasa kila mtu ajipange na kazi yake bwana. Kama kazi yako ni kumangamanga tu Kasongo, sijui one term, sijui must go, mambo itakuchomekea na usiseme sikuwaambia.
Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, kwa siku ya tatu William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za maendeleo kule maeneo ya Ukambani. William Samoei Ruto alianza na kule Makueni County, hapo jana alikuwa kule Kitui County, na siku ya leo anakamilisha hizi ziara zake kule Machakos County ambako anaendelea kuzindua miradi, anaendelea kuwapanga wananchi ni mambo gani ambayo atazidi kuwafanyia. Lakini katika hizi ziara za William Samoei Ruto za maendeleo pamoja na kisiasa kule Ukambani zimekuwa ni ziara za aibu, dharau, kejeli na hata akaweza kukataliwa na watu wa Ukambani. Watazamaji wangu, msidhani ya kwamba uwepo wa watu wengi kujitokeza kwenye mikutano za William Samoei Ruto inamaanisha kwamba eti wanamsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. La hasha, watazamaji wangu. Unajua watazamaji wangu, hii serikali ya Kenya Kwanza imekuwa na mtindo wa kufanya mobilization. Unapata ya kwamba watu wanabebwa na mabasi kwa wingi wanaenda kwenye mikutano za William Samoei Ruto. Kwa mfano hapo jana, watazamaji wangu, kuna hizi picha ambazo ziliweza kuchukuliwa zikionyeshana vile ambavyo wamama, watu kutoka Ukambani walikuwa wanabebwa na malori, hata sio magari ya hadhi angalau kama basi vile. Yaani mnawekwa kwenye gari za mchanga, malori ya mchanga ndio mnabebwa pale wamama, mnaenda kwenye mikutano za William Samoei Ruto. Hawawezi wakafanyiwa hivi kama hawajahaidiwa kitu fulani. Lazima walikuwa wanaenda kupewa kitu kidogo katika hizo mikutano za William Samoei Ruto. Na yoyote yule, watazamaji wangu, anaweza kuhudhuria mkutano, borake tu yeye atapata ile haki yake, lakini sio eti ameenda pale kukubaliana na mambo ambayo yanapendekezwa kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ama ahadi ambazo William Samoei Ruto anazidi kuahidi watu wa Ukambani. Kama pesa imetolewa na serikali ifanye mobilization, wananchi nao basi wakiambiwa kuna pesa, kwa nini wasijitokeze kupata kazi ya bure? Ukiangalia sasa hivi idadi kubwa ya wananchi hawana kazi, na kwa hivyo wakisikia pesa inatoka, hata ikuwe inatoka kwa nani, ikuwe ni kwa Ruto, ikuwe ni kwa nani, basi wao watajitokeza tu wapate pesa. Kikubwa ambacho kinawafanya hao watu wa Ukambani wajitokeze pale ilikuwa ni ile chai ama kitu kidogo ambacho walikuwa wanakipata baada ya kuhudhuria mikutano za William Samoei Ruto. Haikuwa ni heti kwenda kumsupport William Samoei Ruto, hapana. Na unajua watazamaji wangu, kama hawangetumia hii mobilization, ungeona watu wachache sana wangejitokeza kwa hizi mikutano za William Samoei Ruto. Na sasa William Samoei Ruto amejipata taabani na watu wa Ukambani. Maneno yake ambayo aliyazungumza kwenye ngome za Kalonzo Musyoka, ngome za upinzani, yanazidi kumtia taabani. Anakejeli, anamkosoa Kalonzo Musyoka, anasema viongozi wa Ukambani hawana akili, hawana mpango, hawana agenda. Agenda yao ni Ruto must go, Kasongo must go, one term. Lakini kitu kimoja William Samoei Ruto amesahau ni kwamba hawa viongozi hawapo ndani ya serikali kama yeye. Ni jukumu lake kama rais kuwafanyia wananchi maendeleo. Haijalishi kama walikuchagua ama hawakukuchagua. Lakini sasa kwa William Samoei Ruto, yeye anaonekana maendeleo anayepeleka mahali ambapo watu wanaimba two term. Watu wanasema William Samoei Ruto two term. Kama huko kwenye upande wa one term, unaona vile ambavyo maendeleo hayajakuwa yakiwafikia watu kama hawa ambao wanazidi kujitenga na utawala wa William Samoei Ruto. Nataka niwawekee ujumbe watazamaji wangu muweze kusikiza kutoka kwa mmoja ya wabunge kutoka kule Ukambani akizungumzia kuhusiana na hizi ziara za maendeleo za William Samoei Ruto na za kisiasa ambazo anaendelea kuzifanya kule Ukambani, na ni mambo gani ama ni changamoto gani ambazo amekumbana nazo kule Ukambani, na je, watu wa Ukambani kweli watamsupport huyu William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 ama tu wanatokea kwa sababu wamekuwa wakipewa kitu kidogo ili wahudhurie mkutano za William Samoei Ruto. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
William Ruto has raided Kenyans' pockets, particularly those that earn salary, 6 times since he became president. 6 times Kenyan salaries have dropped. So On the basis of that, obviously, people have less disposable income. So if he is coming and he normally comes in with the goodies, and we are not talking about the road and the bridge and the transformer he's coming to launch. We are talking about some little money going into people's pockets, hard cash.
Hard, hard cash.
So people, you go anywhere in this country and you say you have money to dish out.
Of course.
And tell me who be left in their house.
Yeah.
So, I mean, I looked at the crowds and I thought they should have been like 10 times more.
Oh.
Yeah, I personally, if I just that now I've been thrown out of the house, probably next time he's somewhere, I'll just put on a mask and go there and also queue. There's money to be dished out.
Yeah. You make your 500.
So people will not, you know, the reality is that people don't go because they believe in him.
How many?
Many of them are going because there's money being given out, and they're being ferried from all over the region. So I mean, look at you've seen the photos of the buses and the lorries loading people.
Yeah.
So I mean, it's a perception thing. So you want to show that you're popular. So you want the people from where you come from and every corner of the country to think the people from Lower Eastern have embraced you. So you make sure that you spend a lot of money. There's a lot of people in your meeting. Then unfortunately, what is done wrong, and I would have advised him if we're in talking terms, the one of the mistakes he's made, which I think is incurable in our region, he has gone and insulted the leaders from that area.
How?
He says they have no brains.
How so?
Oh,
Hawana akili. You know, no brains. Can you imagine?
I saw that bite, yeah.
Can you imagine somebody without a brain? You know, that person can't function at all in any way. They can't walk, they can't eat.
Yeah. Yeah.
Yeah. You know, they have no brain. I don't even know whether they can breathe.
I actually saw that bite.
You.
There was this, and there was a female MP who stood up and said, "No, no, no, don't insult us.
And it's not once.
Uh-huh.
Usiseme ati sisi ambao tuko side ya upinzani hatuna
Upinzani, yes. Mm.
Hatuna akili.
akili."
Uh-huh.
And he said, Yeah, ni sawa, lakini unajua si mimi nimesema, ni hao watu wamesema." Ah, mmesemaje? Viongozi wenu ni wazuri? Hapana. Wako na akili? Hapana.
Allah?
Sasa
No. Eric,
we saw the people screaming back. So he turned it around and said, "Sio mimi nimesema,
I don't know.
Uh-huh.
ni watu wamesema."
Eric, the only part I agree with you is that he said ni hao wamesema, but he didn't ask them.
When was this? I didn't see this.
He actually said ni hao wamesema. Then he proceeded to tell them, si mumesema hawana akili, mumesema ni wapumbavu, mumesema sijui ni hawana agenda.
Uh-huh.
He's the one who was telling them, not them telling him.
Ilikuwa lini?
Na mtazamaji, kama tu vile ambavyo nimeanza na kuwaelezea, ni kwamba kule Ukambani kujitokeza kwao kwenye mikutano za William Samoei Ruto ni kwa sababu walipewa kitu kidogo. Umeona vile ambavyo mobilization ilifanyika kwa wingi sana ili kuwaleta hao watu wa Ukambani kwenye mikutano za William Samoei Ruto. Pesa mingi zilitumika, lakini vile ambavyo wamejitokeza haimaanishi hizo ni kura za William Samoei Ruto. Hapana, mwaka wa 2027 William Samoei Ruto ndio atajua mbivu na mbichi. Yeye ameenda kuwakisha moto kule Ukambani kwa kuwatusi viongozi wa Ukambani, viongozi wa Ukambani ambao hata hawajawahi kuenda kule Rift Valley na kumnenea vibaya na kusema ya kwamba yeye hana akili, hana mpango. Viongozi wa Ukambani hawajawahi kwenda kule Rift Valley, lakini sasa unaona yeye William Samoei Ruto amefika kule Ukambani na akakuwa tena anataka kuwageuza wale wananchi wasiendelee kuwasupport viongozi wao, viongozi ambao wamekuwa na wao tangu miaka ya zamani. Sasa itakuwaje siku ya leo Kalonzo Musyoka amekuwa hana akili, amekuwa hana mpango, ili hali Kalonzo Musyoka aliwahi kusimama kama deputy president akiwa na Raila Amolo Odinga, aliwahi kuwa deputy president wa Mwai Kibaki. Na Kalonzo Musyoka, watazamaji wangu, yeye amekuwa na msimamo wake dhabiti wa kuendelea kusimama na wananchi, kuendelea kupinga abductions, extrajudicial killings, shoot to kill orders, kupinga corruption, kupinga uongozi mbaya. Na kwa hivyo yeye hajaonekana kama msaliti kama viongozi wengine ambao baada ya kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa the broad based government walikimya. Sasa hivi hawapo pamoja na wananchi wao, waliingia kwa serikali na sasa hivi wanakula wakiwa wamekimya. Anakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kupokelewa kule Ukambani na haya matamshi yake ambayo aliyazungumza akionekana kuwakejeli ama kutaka kuwanenea vibaya viongozi wa Ukambani kama vile Kalonzo Musyoka. Je, kwa maoni yako ya mtazamaji wangu, unaona William Samoei Ruto alifaa kuelekea kwenye ngome za upinzani, ngome za Kalonzo Musyoka na kutamka maneno ya kwamba viongozi wa upinzani hawana akili? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.